Amen. Tushirikiane Zaburi.
Tutaongozwa na Zaburi ile ya 119 mstari wa 30 hadi ule wa 40. Ee Bwana, unifundishe njia ya amri zako, nami nitashika hata mwisho.
Unifahamishe nami nitashika sheria yako, naam, nitaitii kwa moyo wangu wote.
Uniendeshe katika mapito ya njia ya uniendeshe katika mapito ya maagizo yako, kwa maana nimependezwa nayo.
Nielekeze moyo wangu na shuhuda zako, wala usiniletee tamaa.
Unigeuze macho yangu nisitazame visivyofaa, uniuishe katika njia yako.
Umthibitishie mtumishi wako ahadi yako, inayohusu kichwa chako.
Uniondolee laumu niiogopayo, maana hukumu zako ni njema.
Tazama, nimeyatamani mausia yako, unihuishe kwa haki yako.
Mtazame uniuishe. Amen.
Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu wetu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kuomba auishe roho na miili yetu. Kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi, hivyo basi na tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimwomba msamaha wa dhambi. Eleison. Eleison. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni, amani duniani kwa Mungu huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Tutasikia neno la pili kama litakavyosomwa na mzee wetu kutoka Injili ya Luka mlango wa 12 mstari wa 44 mpaka 48.
Nami nawatangulia kusoma katika jina la Bwana Yesu. Nalo lasema, kweli nawaambia, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule akisema moyoni mwake, Bwana wangu atakawia kuja, akaanza kuwapiga wajoli wake wanaume kwa wanawake, akila na kunywa na kulewa, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wasioamini. Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. Na yule asiyejua naye amefanya yastahilio mapigo, atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi, kwake huyo vitatakwa vingi, naye waliyemwekea amana vitu vingi, kwake huyo watataka na zaidi. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.